Leo mazee pande ya Embu, Cleophas Malala, deputy leader DCP, alikuwa anaambia Ruto kama yeye ni mwanaume ajaribu ashike Gachagua. Na bado Malala alikuwa anaulizaje Ruto, inakuwaje Ruto umefika mahali penye mpaka unasumbuana na wamama? Akiongelelea hiyo part ya Ruto kusumbuana na wamama, alikuwa ana refer to ile part yenye Jane Kihara, huyo sani MP wa pande ya Naivasha, alikuwa ametokelezea leo mazee akasema kuna vile amri jeshi alichuja security yake. Lakini sasa okay, tuendelee kidogo tu. Na bado Malala anasema ati ako ready kudedi if kudedi yake italeta liberation hapa Kenya. Anasema that hata kuna wenye walidedingi kitambo ndio tupate hii freedom yenye tuko nayo saa hizi, enye anaweza shika microphone aanze kubonga. Lakini sasa mazee, hata story yangu haikuwa hapo. Mahali story yangu iko mazee ni ati kuna hii kitu inaitwa government seal. Unanipata? Hii government seal ni kama tu rubber stamp, tuseme tu rubber stamp, hata actually ni hivyo, na hiyo ndio inaekangwa kwa ma contracts za serikali zenye zimepenya. Apparently, kulingana na Malala, hiyo seal inakwanga kwa ofisi ya Attorney General, lakini saa hizi haiyuko huko. Iko wapi? Kwa ofisi ya Head of Public Service. Kulingana na Malala, ati watu wenye sasa ni wa serikali, hata actually Malala amekuwa anashangaa inakuwa aje serikali inajiibia. Malala anasema ati usiku watu wenye wanafanya kazi kwa Head of Public Service walikuja wakaingia kwa ofisi ya AG, Attorney General, wakachukua rubber stamp wakaingia ingia nayo. So far so good mazee, kulingana na Malala, hivi ndio vile anasema that Bomas of Kenya already ishapigwa hiyo public seal na ikaingia ingia, na saa hizi ishachukuliwa na Mtaki. Hiyo story hata Gachagua ashaipatiananga siku ingine. Saa hizi vile tunabonga, Malala anasema that Masai Mara over 30,000 acres zishapigwa seal na zikaingia ingia. Adani ile yenye ilifanya watu wakaandamana last year, uanga ni mbaya, ati saa hizi government imeenda ikaambia huyo Adani aende pande ya India aregister kampuni, alafu saa hizi ishapigwa seal. Kulingana na Malala, next month inafaa JKIA ipatiane kwa kampuni gani ya watu wa Dubai, lakini hakuna mtu wa Dubai kulingana na Malala. Mtu wa Dubai bado ni nani? Bado ni Adani. Unanipata? Malala bado anasema that Nzoia Sugar Company na makampuni zingine, unanipata? In short anasema that saizi hakuna kampuni hata moja ya sukari enye iko na Mkenya, zote zimepatianwa to foreigners, na kwanza ile period zinapatianwa ni a period of 30 years. Lakini sasa achana hiyo story yote, si important mazee. Mahali story yangu iko sasa ni ati kumbe ati pesa imekuwa inaprintiwa, unanipata? Na hii pesa inaprintiwa ni ile yenye Gachagua na sasa hawa watu wa DCP wanasema ndio inatumika kufanya empowerment. For example, deputy party leader wa DCP huyo sani Malala anashangaa aje, itakuwaje hakuna pesa imewekwa kwa budget ya national exams, lakini empowerment zinafanyika pande ya Mount Kenya zenye ni ngori mpaka watu wanaweza patiwa hadi 10 million in terms of empowerment. So kulingana na Malala, hii pesa imeprintiwa na njia za kando na hii pesa haijapitia kwa Central Bank, unanipata? As a result, hii inakuja kama threat kwa economy yetu mazee, kudeteriorate mazee further than already venye saizi iko. Na tena pia naona kitu ingine enye saa ndio story yangu iko kabisa. Unajua kitu yenye Malala anashangaa ni ati Faruk ni mtu wa mkono wa amri jeshi. Itakuwaje mtu wa mkono wa amri jeshi mwenye hakuenda shule anapatiwa pesa aende akagawie watu? Like inakuwa aje ana advice amri jeshi mambo ya mashule na yeye mwenyewe hakuenda kusoma? So mazee, sijui mafollowers wa DCP mnafeelaje kuhusu whatever Cleo alikuwa anasema. Na Cleo kwanza alikuwa anasema ati saa hizi amri jeshi kama hiyo ni one term, ameonyesha hivyo, by the time anaingia term ya pili itakuanga sasa watu wanatembea na vinyasa. Uanga ni mbaya mazee.